Mtazamaji wa Informative TV, hapa niko katika bodi ya mikopo ya wanafunzi Tanzania, na wao wameshiriki katika maonesho haya, na lengo hasa la wao kuweza kushiriki maonesho haya tutalipata katika banda hili, ambapo moja kwa moja kama tujuavyo, bodi ya mikopo ya wanafunzi Tanzania imegawanyika Tanzania bara pamoja na visiwani. Niko na meneja wa bodi ya mikopo Tanzania kwa upande wa Zanzibar. Yeye atatuambia ni huduma gani haswa ambayo wamekuwa wakiitoa, lakini kumekuwa kuna mkanganyiko. Leo tungependa kuwafahamisha wanafunzi wakafahamu bodi ya mikopo ya Tanzania kwa upande wa Zanzibar, lakini kuna bodi ya mikopo ya Zanzibar. Utofauti ni upi? Huo wote utaupata kupitia Informative TV. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai, tuwe pamoja zaidi.
Naitwa Temba Philbert, ndiye meneja wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kwa ofisi ya Zanzibar. Katika maonyesho haya sisi tuko kwa ajili ya kazi moja ya kusaidia wale wanafunzi ambao kwa kipindi hichi wanataka kuapply mikopo ya elimu ya juu. Kama tunavyofahamu, bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ya Tanzania ndio bodi ambayo inasimamia mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kwa kote bara na visiwani. Bodi ya mikopo hii ni kwa ajili ya wanafunzi wote, wale ambao wako Zanzibar, Wazanzibari, lakini pia wale wa kule bara. Katika maonyesho haya tupo kwa ajili ya kuangalia hasa wale wanaopata changamoto mbalimbali. Pia wako wengine wanapata changamoto kwenye eneo la kupata anwani za makazi, lakini wako wengine wamepata changamoto hata katika kuapply mikopo. Kama tunavyofahamu, kwa wale wanafunzi ambao ni Wazanzibari wana access ya kupata mikopo kwenye bodi mbili. Wanaweza waka-apply mikopo kwenye bodi ile ya Zanzibar, lakini wanaweza waka-apply mikopo kwenye bodi hii ya Tanzania. Lakini kwa yule ambaye ni Mzanzibari, yeye pekee anaweza aka-apply kwenye hizi bodi mbili. Ila kwa Mtanzania ambayo sio Mzanzibari hawezi kuapply kwenye bodi ile ya Zanzibar. Kwa sababu Mzanzibari anaweza aka-apply kwenye bodi zote mbili. Na kinachofanyika ni kwamba wao wote hao ambaye ni Mzanzibari ana apply bodi zote mbili, lakini inapotokea amepata mkopo, anapata mkopo kwenye bodi moja. Mwamko ni mkubwa kama unavyoona, wanafunzi wako wengi sana ambao wamekuja kwenye eneo hili, kwa sababu katika eneo hili la maonyesho ndiko ambako kuna kila unachokihitaji kwa ajili ya kuapply mikopo. Kwa wale ambao wanafunzi wanaotaka kuomba vyuo vya nje, maanake utaratibu ni kwamba kwa upande wa bodi ya mikopo ya Tanzania lazima hizo scholarship ziwe zimeshathibitishwa na Wizara ya Elimu ya kule ya bara. Kwa zile scholarship zile ndizo ambazo zinakuwa covered na bodi ya mikopo. Lakini pia hata katika Zanzibar pia, maana yake scholarship mwanafunzi anaposema ninaenda kusoma vyuo vya nje, lazima hiyo kozi iwe pia haipatikani hapa Tanzania. Kikubwa ambacho tunawashauri wazazi pamoja na watu mbalimbali katika kipindi hichi ni vyema wakafika kwenye mabanda yetu pia kwa ajili ya kupata elimu mbalimbali. Wako wazazi ambao walikuwa waelewi kama kuna haja ya kutafuta anwani za makazi na zinaweza zikawasaidia hata katika mambo mbalimbali ikiwemo hata kwenye kazi na hata kuomba mikopo kwenye taasisi mbalimbali ambao wanahitaji kupata anwani za makazi.
Bila shaka mtazamaji wa Informative TV umeweza kumsikia hapa Temba, afisa Temba, meneja wa bodi ya mikopo kwa kanda ya Zanzibar, akieleza ni kwa namna gani wanavyotoa huduma. Lakini pia kama unahitaji kuweza kupata taarifa sahihi, nini unachotakiwa kujifanya, fika katika maonesho haya. Asante, mimi naitwa Mwanahamisi Simai. Tuwe sambamba zaidi kwa kuendelea kuiangalia Informative TV.